Hatutaki afe kwa sababu anafanyanga kazi nzuri na ameweza hata mimi kunipatia mkondo niweze kukua kwa mtandaoni, niweze naongelesha na watu.
Asikufe. Asikufe.
Tafadhalini msaidieni, msaidieni.
Asikufe. Asikufe.
Director, director,
Asikufe. Eh. Eh.
director, director, umenisikia?
Eh. Yes. Nimekusikia.
Haya, nimeshawaambia,
Eh.
nimeshawaambia.
Eh.
Natumai watu watamsaidia na ataweza kutoka katika hospitalini saa hii. Watu wamsaidie. Ili hiyo picha yenye anapigwa inaitwa MRI.
M
Hiyo picha ni 20,000.
M
MRI.
M L I
M M
N N for N for
M M M for man, M for man,
M.
M for man, R for a reason,
Ehe. Eh.
I for Isaac.
M R I.
MRI. Hiyo ni picha yenye inalipishwa 20,000 na baada ya hapo wataweza kupatiwa matibabu ni 10,000. No wonder nimewaambia inahitajika 30,000 tuweze kuanza kumtoa katika hiyo uhasama yenye anapitia,
Eh.
ili na yeye aweze kuendelea kazi ya Mungu, kwa sababu hajamaliza kazi. Mmenisikia? Tafadhalini, tafadhalini, kuwe watu na imani, mkuwe watu wa upendo.
Nimekusikia.
Na sasa mmoja wetu anahitaji usaidizi wetu. Tafadhalini, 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 nawasihi, nawasihi. Kila mtu anapatanga shida wakati mmoja katika maisha yake, na sasa Senior Dave amepata hiyo shida. Tafadhalini, tumekuwa tukifanya kazi mzuri na yeye. Mimi sitaki afe kwa sababu ati hakutolea Mungu madhabahu. Kitu cha kwanza tummalizie kazi yake ya hospitali, aweze kutoka hospitali na bibi yake awache kulia na watoto. Tafadhalini, tafadhalini, nawasihi, nawasihi watu wangu, tafadhali, tafadhali. Senior Dave ametupatia kitu yenye sio watu wengi wanaweza kuwa hivyo. Watu wengi wanakuanga ni wabaya, wengine ni wanafiki wa vizuri washirikina, lakini yeye ni mcha Mungu. Tafadhalini msaidieni, anasaidianga watu wengi sana na hajamaliza kazi yake hii dunia.
Amen. Eh.
Tafadhalini msaidieni.
Unaweza mprotect
Na kwa hayo machache, na kwa hayo machache, katika jina la Yesu Kristo, hiyo pesa yote itawasili na itafika, na itafika, na hata itaongezeka, itakuwa hata mingi kuliko venye tunatarajia, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Tukuwe na imani, tukuwe na imani. Hiyo ndio kitu nashindanga nikiambia kila mtu, kiwa na imani, ukiamini Mungu hakuna kitu mbaya inaweza fanyika.
Eh. Yes. Amen.
Na ili Anita awache kulia kwa sababu ako na huzuni sana.
Eh. Eh.
Amekaa hospitalini anashughulikia bwana yake na anaona kama bwana yake ni kama maisha yake itadhoofikia hapo, na hatutakubali na Mungu hatakubali.
Haitadhoofika. Amen. Amen. Na mimi si yuko sawa daktari, unaweza nifanya nikuwe sawa.
Niambie jambo lako.
Mimi nasikia sina nguvu juu kama yuko sawa si yuko sawa, mbona akuwe hivyo? Hiyo machungu itaisha. Acha nipigie Anita, acha ni buy credit. Hata kuna mtu amenitumia credit. Anita,
Hello. Yes.
uko aje?
Ko poa, naendelea poa.
Nimeongea na daktari na amesema pesa yenye senior inahitajikana itatumwa kwa hiyo simu yako.
Okay.
Ningetaka uangalie kama umesaidika. Mimi si yuko sawa Anita.
Juu bado niko na simu ya Devi, wanaweza tu tuma tu kwa ile 0707 96 70 32. Wanaweza tuma hapo, haina shida. Juu niko na simu yake.
Daktari amesema, lakini kama umesema hivyo ni sawa.
Mko
Lakini akiwa daktari amesema hivyo ni sawa. Mwenye kuna namba yangu anaweza tuma kwa hiyo, lakini pia kwa namba ya Devi niko nayo, hiyo simu niko nayo ya 0707.
Sawa, si uangalie tu, si ukuwe tu nazo uangalie kama mtasaidika.
Sawa.
Ukisaidika uniambie, mimi niko live lakini mimi nakosa nguvu Anita. Ukisaidika mimi pia nitasaidika.
Okay.
Haya, asante.
Haya.
Mambo ikuwe sawa.
Lakini naona Jane amenisupport na 100 bob, nimeshukuru. Nimeona
Jane
Jane amenisupport na 100 bob.
Abarikiwe.
Haya.
Asante, utaniambia mambo ikikuwa sawa.
Thank you.
Haya.
Bye.
Guys, tuendeleeni kusupport. Tuendeleeni kusupport. Tuendeleeni kusupport. Tuendeleeni kusupport. Kwa hiyo namba. Sijui nani anapiga. Ah, halo.
Director.
Yes, daktari, kwani credit yako imeisha bila mimi kujua?
Nimeweza kuomba rafiki yangu akaweza kuniwekea ingine ili tuweze kumkamilisha. Sasa nakuambia hivi ndugu yangu, tunahitaji kusaidia Senior Dave, si ndio?
Kabisa.
Na umeniambia uko inaitwa live.
Live ni kumaanisha, inamaanisha yani tukionekana watu wanatuona.
Oh, watu wanaoona saa hii saa hii.
Sahi kama sahi venye unaongea hivyo watu wanakusikia.
Sasa watu wananisikia? Haya, wacha tafadhali nipatie dakika moja niweze kuongelesha watu tafadhali, utanikubalisha?
Wanakusikia.
Haya, sawa sawa. Watu wote wenye ni marafiki wa Senior Dave, kuna uhasama imeweza kuambatana na yeye, na hii yote nilikuwa nimeona kwa ndoto jana, na nikajua ni sumu aliweza kuwekewa katika chakula yenye alikuwa anakula, na hiyo gaidi yote ilikuwa imepangwa na ule mfisadi mwenye anaitwa OCPD. Na nawaomba tafadhalini tusimame na ndugu yetu saa hii, anatuhitaji kila wakati, ni yeye anasaidianga.
Ni OCPD.
Leo ni yeye anataka tumsaidie, tafadhalini.
Ni OCPD.
Anahitajika 30,000, anahitajika 30,000 hapo hospitali. Atapigwa picha katika tumbo inaitwa MRI ili waweze kujua hiyo sumu vile imefika kwa mwili yake na mahali inaendelea. Na atahitaji mama akishamaliziwa picha atahitaji pesa ya dawa 10,000. Nawaambia hivi, tuko na target ya 30,000.
Ai, daktari ati 10,000 tena.
Tuko na target ya 30,000. 20,000 ni za picha, 10,000 ni za dawa. Hiyo ndio inahitajika. Mama Anita awache kulia, kwa sababu niliona Anita analia na ninamuombea, na nimeshinda leo nikishinda nikiomba. Kumbe hii uhasama bado inafikia Senior Dave hata mahali popote anatembea, mpaka mtu anaweza kukoroga mtu wa kitchen amwekee sumu katika chakula yake. Hiyo si maneno mzuri. Na tafadhali, tafadhalini, saa hii anahitaji usaidizi wetu. Tafadhali tusimame na yeye, amekuwa akisimama na kila mtu. Tafadhalini, saa hii tusimame na yeye, na katika jina la Yesu, kila mtu mwenye atamsaidia, kila mtu mwenye atamsaidia, mimi nitapiga magoti saa hii na nitaomba, na kila kitu yako yenye inakusumbua mahali ama kuna ushirikina kidogo mtu anajaribu kurushia, nitapingana nayo. Tafadhalini, tafadhalini, simameni na ndugu yetu, yeye anasimamanga na sisi wote. Tafadhali tukue na yeye, tafadhalini, tafadhalini, na wasihi, na wasihi. Sasa hii anahitaji usaidizi wetu, kuwe kama na tukue watu wazuri, tafadhali tumsaidie.
Eh?
Director,
Mi nakosa nguvu.
director, unasikia unakosa nguvu,
Eh.
si kwa sababu pia wewe, si unajua wewe na Senior Dave mnakuanga team, one team, unanielewa?
Eh. Mm.
So kitu ikimfanyikia hata wewe unashindwa kwa nini unasikia hivyo, unanielewa? Ni huzuni yenye uko nayo kwa sababu Mungu aliwaambia mtolee madhabahu na tukasema mtatoa madhabahu, si ndio?
Eh. Eh. Mm.
Sasa wakati nilikuwa nimewakasirikia, nikaweza kuenda kuambia Mungu, hawa watu nimewasaidia, Lakini wanakataa kukutolea madhabahu. Si nilikuja kama nimekasirika na nikaweza kuambia maneno fulani. Sasa unaona Senior Dave ako hospitali, wewe hausikii vizuri. Hata najua kameraman wako hata yeye hasikii vizuri. Na Biblia Senior Dave sasa ni kulia, analia kwa hospitali, analia. Tafadhalini na wasihi kwanza tumalize hii ya hospitali, hiyo ingine ya madhabahu ya Mungu nitaweza kuomba saa hii. Kwanza msamehewe Senior Dave, kwanza aweze kutoka hospitalini, ili kwanza hiyo tuko tumemaliza hiyo shida, kwa sababu Anita ni mcha Mungu na Mungu anampenda na hataki kuona bwana yake akiangamia. Na mimi nimesikia kilio chake na niliona katika uvumbuzi watu watamsaidia. So nakuambia hivi, msikuwe na tashwishi na msikuwe kama hamuamini. Kile kitu nataka ni imani, ni imani kutoka kwenyu, na watu wote, marafiki wote wa Senior Dave watamsaidia. Kuwa na imani, kuwa na imani, hiyo pesa itafika, hiyo pesa itafika katika jina la Mungu, katika jina la Mwana.
Usilie daktari, daktari usilie, usianze kulia. Daktari.
Sasa na kusikia machozi nilishalia, machozi nilishalia kwa sababu mimi nalilia Anita. Anita ako na huzuni. Ombea, nimeshinda nikiwaombea leo. Siku
Wanaanza kushika mpaka network ya simu. Inaniambia sijui unstable, mimi nashangaa ni aje inaanza kusema hivyo. Daktari tuombe, tafadhali omba. Tafadhali tu.
tafadhali.
Daktari hataki maombi kwa nini? So guys, mimi si uko sawa. Mtu mwenye ametuma kwa Anita aseme done hapo. Mwenye ametuma hapa aseme done kwa Elvis. Mwenye ametuma kwa Senior aseme done. Hii studio hii. Mungu kwa Senior. Kama ni mtihani tuko nayo mkubwa. Kama ni mtihani kubwa tuko nayo, tuepushe, wacha tupite. Ni mengi tumepitia na ukatuokoa mkubwa. Hey, Tycoon. Kuna mtu ata wa nani?
Elvis.
Hey.
Ni Charles.
Charles yupi?
Fungua.
Nitajuaje ni wewe?
Mimi.
Eh?
Haunioni?
Charles.
Mbona mnipigie simu? Shida ni nini napigiwa na fan? Eh?
Ni Fana amekupigia?
Eh.
Mambo iko sawa my brother.
Nini tena Elvis?
Senior anakufa.
Eh?
Senior anakufa.
Nini amefanya tena?
Ako si aongee. Senior yuko sawa, twende uone.
Ako hospitali?
Ameniambia, Anita ameniambia nisiseme, watu wasijue.
Sasa waseme aje watu wasijue na mimi nimepigiwa simu na
Labda nikwambie bila watu kusikia. Labda nizime mic ndio nikwambie watu wasisikie. Hebu pigia Anita. Kuja uongee na yeye. Ndio huyo. Na mimi Charles, mimi nilikuwa nimekwambia mimi kazi itanishinda. Wewe ukaona kama
Hello.
Hello.
Anita, mambo?
Yes. Yes. Poa sana.
Ni Charles.
Okay.
Nimepigiwa simu na Fana ananiambia sijui mambo nifike studio mambo si mazuri.
Eh, haki siku nzuri.
Juu hata mimi sikuwa na feel poa. Kutoka juzi hata sijatoka kwa nini.
Okay.
Sasa mimi napigiwa simu hata tu nimetoka tu kaa nimekuja.
Eh, TV ya feel poa na tuna
Hmm?
kuna picha nasemekana apigwe.
Mm.
So tunaendelea. Unaweza kuwa na rafiki, unaweza mpigia simu hata kama akipata 200 yake, 500 yake kwa sawa.
Mm. Nini amefanya?
Food poisoning.
We. Lini?
Akiwa
Eh, hello.
nasema ni food poisoning.
Aliwekewa lini leo ama?
Ni kama ni leo masaa ya asubuhi juu masaa yenye nimepigiwa simu nikaambiwa mahali amelala.
Mm.
Nimemchukua saa 11 6 ikielekea.
So una need nini?
Ni ndio unahitajika, zinahitajika 30K na mahali naenda kupigiwa picha kwenye niko sahii hawana picha, so lazima nimtoe hapo hadi hosi nyingine apigwe picha, ndivyo tena nirudishe kwenye sasa nini yako, na unajua lazima niende na gari already, mafuta imebaki ni tuili, so hata iwezi enda mahali, so
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mshatoka. Mshatoka already. Mshatoka.
bado sijatoka. Unajua Elvis amenitumia 300 na nilikuwa na 200,
Mm.
so tunangoja za zifike at least kama za Uber.
Ni sawa, siwache nikuongezee 500 niko nayo hapa.
Ni sawa, barikiwa sana.
Sawa. Elvis.
Eh.
Ah, ni sawa, ni sawa Anita. Bu, acha tushughulike tuone.
Sawa.
Alafu tu communicate.
Mm.
Sawa, atafeel poa, atafeel poa. Jipe moyo.
Thank you.
Eh.
Thank you.
Ah. Hebu nipe hiyo namba yake.
Ya senior.
Ya nani, ya Anita nimwekee 500 niko nayo hapa. Ndio aongezee nini
07 07.
Kiasi kidogo.
Ya senior ni 0 ya senior ni 0707.
Ni gani nafaa kuweka? Acha niweke kwa Anita.
Ya yote tu. Ya unataka kuweka gani?
Ya Anita.
07 04. Mimi nakosa nguvu. Huyo labda ni fan, unaweza chukua simu usikie venye anasema.
Saizi hakuna nini ya kuchukua simu. Mtu kama si unasikia wana nini tujue venye atasaidika. Umefika wapi? Unajua unaniambia uko live.
Tunaweka kwa namba ya nani?
Unaniambia uko live. Sasa ni nini inaendelea?
Leta nikuacha namba ya senior. Ndio huyu Cyrus. Cyrus.
Yes, Elvis.
Eh,
Eh, kumekuwa kubaya huku.
wapi?
Devi anajua kwa hosi.
Eh, si hata ndio tuko live sisi tunajaribu venye mambo itakuwa, mimi hata nakosa nguvu my uncle.
Sasa nita ananiambia saa hii kama uko na 500 mtumie.
Eh,
Juu saa hii mimi niko kwa gari naenda nyumbani na sina kakitu man.
Ngai. Acha niweke.
Niko na yeah.
Kuna yenye imewekwa amekwambia saa hii saa hii.
Saa hii nataka kupigwa picha fulani hapo, very urgent.
Nini nipe hiyo namba
Sawa, acha tuko na Officer Charles.
Eh,
Acha amwekee.
haki ya jaribu tu amwekee 500 tu kwa Anita saa hii saa hii.
Sawa.
Yanipigia saa hii mimi niko kwa barabara na mimi sina kitu kwa M-Pesa saa hii.
Eh,
Niko na cash.
sawa anko. Usijali, Mungu atatenda jambo. Mungu hajai fail.
Haki Devi saa hii kwenye yako saa hii iko mahali pazuri.
Eh, eh,
Juu alikula chakula ilikuwa imepoisoniwa na OCPD.
eh.
Sasa kumekuwa kubaya sana.
Sawa, asante.
So jaribu kama Chelsea ataweza, haki amwekee saa hii saa hii.
Eh, sahi.
It is very urgent.
Sawa.
Haki haki.
Ndio hii namba ya Anita. Ni fan nimekupigia?
Eh,
Yule mwenye nilipatia namba ama?
mimi hata sijui, mimi tu nimepigiwa tu namba yenye sijui.
Ndio 0 0704 40 31 58.
58. Sawa.
Ama tuende hapo.
So umefika wapi? Waliambia uko live. Kwanza niwekee hiyo.
Salimia watu.
Wana nini? Wanasema wanahitaji do. So Hii ni mambo gani tena? Unajua hata sijatoka siku mbili hata kwa nyumba.
Bye.
Guys.
Yes, uncle.
Hello.
Hello.
Yes, Elvis.
Yes. Eh?
Huyu hospitali anauliza nini senior?
Eh?
Eh,
Tu support tafadhali na Mungu atakubariki.
Nani huyo? Elvis, ongea na watu ja bana.
Mimi nimeongea, mimi nimejaribu.
Eh? Mi sina hata nguvu. Kuna maji safi huku naweza kunywa. Mi sasa venye nasikia. Guys, supportini tu tuweze kuenda huko.
Ama twende tuingie live tukiwa huko ndani. Halo.
Yes, Elvis.
Eh.
Watu wameanza kusupport surely. Eh,
Tu support tu tafadhali.
hii ni mambo gani sasa? Mbona huyo CS anajiona kama yeye ni sababu? Why?
Yote atakoma.
Niko karibu kufika Nairobi. Niko karibu kufika Nairobi.
Unaona pale Kristo alikufa.
Eh,
Akakufa tu akasema yameisha. Pia yameisha na najua lazima yaishe na shetani hana mamlaka juu yetu.
Eish, ya Daudi, Daudi my friend. Eish. Wacha nitume 500 hapo. Niko karibu kufika.
Tafadhali tuma kwa senior. Namba ni ya senior ama ya Anita. Tafadhali ndio wako karibu na yeye.
Eh,
Wamsaidie tafadhali. Tunaenda hapo, tutajaribu tufike hapo.
hawa wacha ning'ang'ane, hata niko hapa naingia hapa nini hapa Nairobi, nimetoka Mombasa,
Eh.
nipite hivyo direct, siendi hata kwangu. Eish.
Shukran. Tufike.
Sasa tunafika aje, tutasaidika aje na pesa zinahitajika?
Nataka kwanza Anita, kuna pesa yenye Anita amesema wanaitisha, umetuma hiyo?
Nimewatumia 500.
Kwanza Anita akishasema zimefika. Alafu sasa tuambie wanaweza support na hii yangu ama yako.
Ah, ah, mi yangu wacha support na yako.
Tufike hapo. Unaona mahali tutafika? Tuone senior. Mimi nimeona senior. Senior amenishika kwa mkono hivi akakatana mkono yangu.
Food poisoning ni mbaya.
Eh?
Poisoning ni
Mbona mpepo? Si ushike huyo OCS. Kwani ya ndio huyo Anita. Eh, Anita. Ongea na Charles, ongea na Charles tu.
Anita.
Yes.
Okay, nimekuwekea 500 umeona?
Eh, nimeiona.
Ah. So simjaribu kutoka na sisi tuone kenye tutasaidika nayo hapa, tuambie watu wa support. Then tupatane huko hosi.
We, unatapika?
Eh? Eh?
Kidogo, unatapika? Ni nini? Akiwacha kutapika sio ni yes.
Shindwa in the mighty name of Jesus.
Kidogo. Dai. Aki Elvis sasa.
Anaweza ongea, mpatie nisikie, mimi nataka nisikie sauti ya Devi, mpe nisikie sauti yake kwanza.
Kuja uone.
Devi.
Sasa niko peke yangu ameanza kutapika huku. Unajua
Mkubwa. Mkubwa.
Aki soja, soja si ukuje. Soja kuja unisaidie hapa.
Mkubwa, mpe si. Tuweke hapa. Tufanye nini simu? Wapi mic?
Hebu ongea na watu. Watu tafadhali, watu wa support tuweze
Acha nipige video call. Nataka nipige video call nione Devi kwanza.
Tutoke tu. Tutoke. Nani za kulia nini?
Nataka nione. Acha tumuone. Chukua simu.
Elvis.
Guy.
Msichana nakwambia utulie tafadhali. Elvis.
Huyu Devi. Devi.
Hebu kidogo nisaidie soja.
Devi. Nataka nione Devi. Guy. Ona, sina kwambia.
Wacha tupige call. Eh, naona.
Ona mambo yenye.
Achana.
Devi.
Cheki, tukate simu kwanza watu wa support.
Devi. Devi.
Itasaidia, simu itasaidia.
Devi.
Elvis. Wacha tuambie watu wa support tuende.
Devi.
Eh? Tutafute do tu watu nini. Hebu nipe hiyo mic. Leta hiyo simu yako hapa, Elvis.
Wana support na nani? Nataka nipigie Devi. Wana support na Devi.
Many guys, tutoke tu mara moja. Eh? Sasa hii ni maneno gani tena hii? Guys, tafadhali tusupportini. Eh? Tusupport, tusupport, tutoke hapa. Tumjue venye tutafanya. Eh? Tuwezi toka hapa bila pesa. Eh? Elvis, nani tunaweza pigia?
Eh?
Nani uko naye tunaweza mpigia tukope pesa?
Mimi najaribu kufikia Anita nisikie kama zimefika ndio tupate pia za gari. Mimi nataka kuona Devi.
Hey, hey. Sasa ikifika hapa tunafanyangaje? Guys, tusaidieni, tuambie venye tutafanya. Ha? Tuambieni venye tutafanya. Tusupport, jaribu tu kutusupport. At least zifike. Wanasema wanadai pesa ngapi? Wamesema?
Kai.
Eh, wamesema 30K.
Hizo zitapatikanaje?
We.
Mimi nataka kuona Devi. Mimi nataka kuona Devi. Nataka nione tu Devi. Nataka nione Devi. Nataka tu nione Devi.
Kwani mic uko na moja? Hmm?
Taikuni hiyo mic ingine iko. Nisaidie yenyewe.
Hmm? Elvis. Kwanza tuombe, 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 tuamini, omba, ombesha, jipe nguvu bro. Ha? Amka tuombe bro. Jipe nguvu. Utapatikana. Ha? Hmm? Jipe nguvu, ni nini? Kuwa na nguvu na imani. Zitapatikana pesa. Ha? Inuka, inuka tufungue anga man. Eh? Wacha hii si time ya calls. Fans saa hizi hii si time ya calls.
Mimi nataka Anita aseme zimefika.
Hmm? Hii si time ya calls man.
Anita, pigia Anita, yangu imeisha credit.
Tuache kwanza kuwapigia tu watu wa support. Watu wa support. Wacha kwanza kumpigia. Ha? Ha? Watu wa support kwanza. Ha? Watu wa support. Fungua anga, fungua anga Elvis. Kuwa na imani. Nini mimi sikujui hivyo. Hmm?
Mimi si yuko sawa. Mimi nimeona Devi nika
Hapana. Amini bro.
anafanya nini bila shati?
Hii si time ya kupiga simu guys. Hii ni time ya kusupport, tusaidiane. Eh? Hata sisi tuweze kuondoka hapa tuende huko, tujue venye tutasaidiana nao. Eh? Juu tukitoka hapa bila nini, bila help then tufike pale. Eh? Mi saizi najua venye mahosi kunaenda. Saizi bila pesa hakuna kitu natoboa.
Ama ni halo.
Elvis, mambo.
Poa.
Siku leo madamu anasema ametuma 20K kwako. Umeiona kweli?
Nani anasema?
Kuna madamu anasema ametuma 20K kwako.
Watu wasidanganye.
Hmm?
Hebu angalia kama hakuna tuseme ni
Ni wewe umetuma, ningeomba mwenye ametuma aseme.
eh.
Ama apige simu.
Aseme yeye mwenyewe, usiseme
Anasema kwa message.
mwambie apige simu, namba ni yangu hiyo. Hiyo yenye ametuma aseme amenitumia nayo.
Sawa.
Tafadhali. Watu wasianze negative energy mahali. Mi naona Maria hapa ndio ametuma 500, 500 from Patricia. 500 from Patricia, Rusi, Marigu 200. Mwambie apige tafadhali. Ukituma sema.
Mtu anasema ati ametuma?
20K.
Kwani ama ni OCS ana text?
Shindwa in the mighty name of Jesus.
Hmm? Elvis, tuombe kwanza, tufungue anga, tufungue anga, tufungue anga. Tuko watu wangapi? Tuko watu wangapi?
720.
720. Hata wakituma nini? Wakituma mtu 100 100, hiyo ni pesa ngapi? Eh? Mama ndiye huyo.
See. Hello Jackie. Huyu ni fan. Yes, Jacqueline.
Yes, mambo.
Niambie.
Hebu soma comment. Kuna mtu anasema ametuma 20K kwako. Ni ukweli ama ni uongo?
Kwani nani ya nani huyo anasema hivyo?
Simu iko hapa. Mimi ningekuwa nimesema tafadhali. Ndio nasema apige mwenyewe aseme ametuma.
Na uombe, hebu omba mtume akuje ndio atuambie ni nini. Omba, ufungue anga.
Tuombe. Tuombe. Tupige magoti. Mtukufu uishie juu mbinguni, naomba weza kushuka, weza kutenda jambo ili utukufu wako uonekane. Jidhihirishe my Lord Father. Wengi wanajaribu kuja na njia ya mwovu Ibilisi, wameshindwa, hawana nguvu.